Tunapofika, kumbuka huyu Daudi amepakwa mafuta ya kuwa mfalme pale Samueli wa kwanza sura ya 17. Na maisha yameendelea. Tunapomkuta Daudi katika Samueli wa kwanza sura ya 30, bado amepakwa mafuta, lakini hajafikia appointment ya kufanywa mfalme. Lakini ameendelea, ametengeneza jeshi la wanaume 600. Na jeshi hili lilikuwa imara, in fact lilikuwa ni jeshi la kutisha hatari. Watu walikuwa wanaliogopa jeshi la Daudi. Wakisikia ya kwamba Daudi anainuka kwa ajili yako, vita haikuwa ni ndogo. Watu walikuwa mioyo yao inatetemeka wakisikia ya kwamba Daudi anataka kupambana nao. Daudi anaichukua jeshi lake la watu 600, analibeba kwenda kupambana vita na Wafilisti. Na huko katika vita anawapiga Wafilisti. Sasa hii vita ambayo Daudi anapigana na Wafilisti haikuwa vita ya kwanza Daudi kupigana na Wafilisti. In fact, ni vita kati ya Daudi na Mfilisti aitwaye Goliath ndio ilianza kumpatia umaarufu. Halo. Kwa hiyo ikifika kwenye swala la Wafilisti lilikuwa halimsumbui Daudi. Na usidhani kwamba Wafilisti walikuwa ni watu wepesi katika vita. Soma Kutoka sura ya 13. Mungu anapowaongoza wana wa Israeli watoke waingie jangwani, anawapitisha njia ndefu ili wasije wakakutana na Wafilisti njiani na wakawakatisha tamaa. Kwa hiyo Wafilisti walikuwa ni watu hatari katika vita, kiasi kwamba Mungu anakwepesha taifa lizunguke na kupita njia ndefu ili wasikutane na Wafilisti na kukata tamaa. Lakini Daudi anakwenda, anapambana nao, anapiga, anagaragaza. Jamani, Bwana akiwa pamoja na wewe, magumu yanakuwa mepesi. Akirudi nyumbani anaona kuna utofauti. Maana ilikuwa ni desturi ya siku hizo, Mchungaji Sinyao, ya kwamba wanaume wanapotoka vitani, wake zao walipanga mistari na watoto pembeni ya barabara na kuwaimbia nyimbo za kuwasifu, hasa wanaposhinda vita. Lakini this time around, Daudi anaporudi, hamna wake, hamna watoto. Kumbuka alipokata kichwa cha Goliath, si alitoka wanawake wanaimba kwamba Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. This time around anaporudi nyumbani, hakuna mwanamke wa kumpokea, hakuna watoto wa kumpokea, hakuna kiumbe cha kuwapokea. Ni kimya, Ziklag yote imetulia, na kwa mbali wanaona nyumba zinafuka moshi. Na wanapofika wanagundua ya kwamba wao wakiwa wametoka, Waamaleki walirudi nyuma yao, halo, na kuchukua wake, watoto na mali zao mateka. Umewahi kupata ushindi fulani, lakini kabla hata hujaanza kushangilia na kumshukuru Mungu kwa ushindi huo, unajikuta tayari uko kwenye vita nyingine. Hamna, utanielewa. Umewahi kuugua ugonjwa wa kutisha na ukapona, lakini kabla hata hujamshukuru Mungu kwa uponyaji, wanakuambia bili ya malipo ambayo huwezi kuilipa. Kabla
hajaanza kushangilia na familia yake, anagundua ya kwamba kuna vita nyingine mbele yake. Na ngoja nikwambie, ushindi dhidi ya Wafilisti ilikuwa ni ushindi wa hadhara, tunaita public success. Yaani alipowapiga hata mataifa jirani yakaanza kunong'onezana yakisema, achaneni na Daudi, ni mtu hatari. Nchi jirani zikaanza kusema habari za namna walivyo na nguvu. Lakini ngoja nikwambie, katika kila ushindi wa hadhara kuna maumivu ndani yake. Huko nje anatisha, akifika nyumbani moto unawaka.
Jamaa mmoja akanipigia simu juzi tu, ananiambia, "Pastor, pastor, yaani leo nimejiuliza sana, nimeizunguka nyumba yangu mara 7 kabla ya kuingia ndani." Anasema yani, kwani kwa mfano nikiamua tu kutelekeza huyu mama nikaenda kupanga nikaanza, anasema nimejiuliza, nazunguka nyumba naenda narudi. Anasema nazunguka, nikifika kwenye gate nataka nipige honi, najiuliza hivi kweli lazima leo nilale humo ndani? Anasema mara 7 nimezunguka nyumba yangu.
Every public success carries a private failure. Mafanikio yote ya hadhara makubwa yanayopiga kelele na kutisha, kuna maumivu yamo ndani yake. Kwani nyie hamjawahi kuwaona wale wamama ambao ni wataalamu wa kushauri watoto? Yaani akikaa na mtoto akaanza kumshauri, akaanza kumtia moyo, unaona kabisa mtoto wako anabadilika. Umewahi kuwatazama watoto wa huyo mama? Halo? Hivi unajua unaweza ukawasaidia watoto wa wenzako, lakini wako wako wasikuelewe. Huko nje una msaada mkubwa, ukija ndani moto unawaka. Hamjawahi kuwaona wale wataalamu wa kufundisha masomo ya familia? Halo? Akija juma la maombi la familia, kwanza hata nyie wenyewe mnafurahi. Unahakikisha hauchelewi kwenye juma, maana jamaa anavijua. Akianza kueleza wajibu wa mke kumpenda, kumtii mume wake na mme kumpenda mke wake, akianza kueleza, halafu hao wakianza kuingia kwenye yale mambo ya watu wazima ndani, kanisa linajaa fulu burudani. Lakini akirudi nyumbani panawaka moto. Every public success carries a private failure. Daudi jeshi lake linatisha sana huko nje, lakini anapofika nyumbani nyumba zinafuka moshi. Dada mmoja mshiriki wangu niliyemchunga mahali fulani, na kama unatafuta umbea sasa anza kufuatilia mitaa yote niliyochunga. Dada yule alikuwa mrembo, sio alikuwa, ni mrembo. Pastor, unajua kuna namna tu watu tunadanganyana hapa, sijui uzuri huko machoni pa mtazamaji, acheni hizo. Kuna mtu ni mrembo ambaye tukimuona wote tunakubaliana huyu ni mrembo. Na kama mnabisha ngojeni haika aje, mtaelewa. Kuna standard ya urembo, tusisumbuane. Oh, uzuri huko machoni pa hapo unatetea tu mke wako, na wewe unajua kabisa hata moyo unakushuhudia ndani yako kwamba ninasema haya kwa sababu huyu mama watu wanajiuliza alimuoaje huyu. Ngoja nikwambie, kuna standard ambayo akifika hapa tunakubaliana wote kwamba kwa kweli huyu ni mrembo. Huyo dada alikuwa mrembo. Mrembo kweli kweli, na ukiona mpaka nasema mrembo, macho yangu yanaona vizuri. Na sio mrembo tu, anavaa mavazi classic, sio gauni za Kariakoo, zile ni za Uturuki na viunga vyake. Yani akigonga kwa kweli unaona kwa kweli hapa kuna mtu amevaa nguo za gharama, kiatu gharama, pochi gharama, akishika simu ina macho matatu, yani kama paka mawili na kamoja kamdomoni, simu ya gharama. Gari anayoendesha ni Mercedes Benz E350. Wewe na mimi wacha tupambane na maisha haya, na fainali mbinguni wote tutapewa mabawa bana. Waache waendeshe mabenzi yao, wasitutishe. Pasa anasema sizitaki mbichi hizi. Kwa hiyo anaonekana class. Alafu sasa alikuwa ana perfume moja hiyo pasta. Akipita, yani ukija tu utajua fulani amepita hapa. Siku moja, sasa kila siku namuona pale kanisani, namuona, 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 nikamwambia siku moja nataka nikutembelee nyumbani.
Akasema mchungaji, tangia nimeamini sijawahi kutembelewa. Karibu sana. Karibu sana. Tukapanga appointment pale siku ya siku. Sasa nilikuwa hata sijui ameolewa, hajaolewa, maana haeleweki. Nikachukua mzee wa kanisa, nikamwambia twende tukatembelee washiriki. Mzee wa kanisa tukaingia naye kwenye gari. Pale mjini pale, nikiwa pale mjini, nina kagari kangu fulani kanaitwa Toyota Vitz ka silver. Yaani kama kakiberiti. CC 998, hakanywi mafuta. Hako ndio natumia kutembelea washiriki. Nitakata mitaa yote ya Dar es Salaam, Bonyokwa, Kurasini, kote kote, hakanywi mafuta. Kwa hiyo nikamwambia mzee, ingia kwenye gari hapa. Tukaenda tukaanza kutembelea. Tukafika, ametuwekea ile inayoitwa location ya kwenye WhatsApp. Kwa hiyo nakwambia kata kushoto tunaenda, kata kulia tunaenda, tunavuka mitaa ya Msasani tunaenda, tunavuka mitaa ya Oysterbay tunaenda, tunaingia mitaa ya Masaki tunaenda, tunaenda. Baadaye simu ikasema mumefika katika destination yenu, you have arrived at your destination. Mbele tunaangalia kweli gate ni hilo, ile namba ya nyumba aliyosema ni yenyewe. Tukapiga honi pap pap. Na honi ya Vitz bwana, yaani utafikiri ni debe tu limepigwa. Kidogo tukaona geti linafunguka kwa ustaarabu. Sha. Yaani linafunguka kwa spidi. Tangia limetoka huko, linaenda kwa spidi hiyo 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 hiyo. Mpaka nikatamani kumwangalia huyo mlinzi huko nyuma anayelifungua geti kistaarabu kiasi hicho. Geti lilipofunguka nikaingia, nachungulia mlinzi, sioni mtu aliyefungua geti. Dada amesimama, nyumba iko kama mbele hivi tunamuona pale. Amesimama, nikaona amebonyeza kitufe cha, nikaona geti nyuma langu linafanya sha. Naangalia kushoto kwangu kuna sio swimming pool, ni kama jacuzzi, sehemu tu ya kutulia kwenye maji. Yani sio kubwa ya kuogelea, imekaa tu inapiga piga tu, taa zinabadilika kwenye maji pale. Achachachacha. Kuangalia huku kulia, ninaona garden nzuri, maua. Wewe mama usiye na maua kwako, maua mazuri, garden, kasehemu kadogo kamejengewa kwa ajili ya kunywea vinywaji pale nje. Yani hapa pavement nzuri. Nikasogea kukata kona hivi niingie kwenye parking, ndio nikagundua nimekuja kuchafua mazingira na kavits kangu. Ilikuwa imepaki ile Benzi niliyokuwa naifahamu, na pembeni imepaki Land Cruiser GXR imetulia pale. Mimi niko na kajukuu ka Land Cruiser Vitz. Pastor, acha tu, ili tumaini la kwenda mbinguni linatutia moyo katika mengi sana. Tukashuka kwenye gari, nyumba gorofa nzuri, dada amekaa pale kwenye veranda, mchungaji, mzee wa kanisa, karibuni sana jamani, nimebarikiwa leo, karibuni karibuni. Tunakaribishwa ndani. Anapofungua mlango ninaona kapeti limenipokea pale mlangoni, ni manyoya meupe. Yale manyoya, acha hizi kapeti zetu za hizi za nani nani, mnazielewa, manyoya meupe. Halafu najaribu kutoa kiatu, dada ananiambia mchungaji, tafadhali tafadhali nakuomba usivue kiatu pastor. Ninaangalia kiatu changu, ninaangalia carpet, ninaangalia kiatu, ninaangalia carpet. Na kazana kuvua, nasema pastor, chonde chonde, naomba usitoe kiatu. Nikitaka kuacha kutoa, nikiangalia carpet nasema acha ujinga, vua. Halo, buti la mchungaji limetoka kutembeza injili ya malaika watatu huko, limejaa vumbi, carpet nyeupe, ikabidi tu nitoe kiatu, maana hata soksi zangu kwa kweli hazikuwa na hadhi ya kukanyaga carpet ile. Lakini kwa kuwa tumefika, tukaingia ndani. Kufika tunakuta dada ameandaa pale, yani kwenye sitting room kuna kama vistuli hivi. Pastor, unajua bwana, hii kazi yetu hii, malupulupu yake ndio haya sasa. Vistuli sasa. Vistuli pale kuna korosho kidogo, kuna vi half cake design, kuna juice, halafu kuna tea inaitwa masala, ile masala mchanganyiko wa viungo ungo kwenye maziwa. Anatuambia karibuni, akashukuru. Tukiongea kidogo kidogo, jamani tupate pate kidogo, piga korosho ndani, vikeki keki ndani, juice ndani, na ile masala ndani. Ala. Ha. Tumemaliza, ndio anasema naona chakula kimeiva, Sasa karibuni mezani. Na mimi hapo nasikia kama vile hali si hali, lakini bahati haitokeagi mara mbili. Nyie mnadhani hiki kitambi kinajengwa na matofali? Na show zangu ni kali, muulizeni mchungaji wenu pale mezani ninachofanya. Nakula kweli kweli. Kufika mezani amejaza meza, ametandaza mazaga zaga, hambaga, kila kitu pale vipo, yani mpaka unachanganyikiwa uanzie wapi. Lakini kwa kuwa ndio yani mbuzi kafia buchani, tukapiga piga piga, tunakula. Pastor ongeza kidogo. Najiuliza huyu ananitia moyo niongeze mimi. Ho! Piga kidogo. Akasema jamani kuna dessert hapa, ice cream imechanganywa na keki. Akaleta amekatia katia ndizi. Piga! Tukamaliza tukarudi sebleni. Tukaimba wimbo, tukasoma fungu. Nikamwambia sasa nataka kukuombea. Lakini kabla hujaniambia mambo ya kukuombea, naomba nikuulize maswali machache. Akasema karibu mchungaji. Nikamwambia ninaona pale kwenye ukuta kuna picha ya ndoa. Mme wako sijawahi kumuona, au sio Mwadventista? Akainamisha kichwa chini pastor. Machozi yakaanza kutoka. Akaanza kulia. Akalia. Akalia, au nikajua labda maskini ni mjane. Akalia. Mnaelewa kulia? Na wengine mkiona watu wanalia unaharakisha, oh nyamaza nyamaza. Mimi ukilia na kucheki. Umalize, kamua kabisa yote, yakisha tutaongea. Akalia, alipomaliza akasema mchungaji, miaka 4 iliyopita, 3 iliyopita, mume wangu alianza kutembea na binti wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na haikutosha wala haikuishia hapo. Binti alipomaliza chuo akamchukua wakahama kutoka hapa nyumbani. Na hawaishi mbali, nyumba ya 3 kutokea hapa ndipo wanapoishi. Nikasema sawa. Nikamwambia lakini pia nimetazama picha, naona kuna picha ya mtoto wa kiume hapa. Sijawahi kumuona na leo sijamkuta. Au anasoma boarding? Akainamisha kichwa tena. Akaanza kulia. Akalia. Akalia. Dada yule alilia. Baadaye akakausha machozi. Akasema mchungaji, haya machozi ninayoyalia ndiyo machozi yanayonibembeleza kupata usingizi kila siku usiku. Anasema nikitoka kwenye huko kwenye shughuli zangu, nikitoka kanisani, nikivua nguo zangu, nikatoa wigi langu, nikafuta makeup yangu, hawa wananyahanga wanaelewa watu wa Magomeni, nikafuta makeup yangu, si mliwaona jamani washiriki wangu, na mbinguni tunaenda, nikafuta makeup yangu. Anasema ninakaa kitandani, ninalia, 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 ni pilo yangu ndio inayoweza kueleza maumivu yangu. Akasema mume alipoondoka siku Ijumaa moja, akasema namhitaji mtoto nikae naye weekend. Anasema ni baba yake, nikampatia mtoto, ameenda. Jumamosi nikaenda kanisani kama kawaida. Usiku napigiwa simu, sitaki kusema nini kilitokea maana sijui. Napigiwa simu naambiwa kimbia Aga Khan haraka. Anasema ninapofika Aga Khan namkuta mwanangu amefunikwa shuka mpaka kichwani. Kumfungua ni mwanangu, kumshika ameshapoa, amekuwa wa baridi. Kila mafanikio ya hadhara unayoyaona nje yana maumivu ndani yake. Ungeweza kumwona yule dada, ungemtamani. Ukasema na mimi nikibarikiwa nikapata benzi kama lake, nikavaa magauni kama yake, nikatumia simu kama yake, sijui nikapata nyumba kama yake. Usijue anachokipitia kila siku. Kwa nini usizihesabu baraka zako wewe mwenyewe na umshukuru Mungu kwa mibaraka yako? Na tunapokuja kwenye sikukuu za vibanda, makambi, ni sehemu ambapo tunakuja kureflect, kutazama namna Mungu alivyotuongoza na kutubariki na kutuongoza na kutubariki. Zaburi anasema ukizihesabu baraka zako ndipo utakapogundua ya kuwa Bwana yu mwema. Wengi tumekazana kutazama mibaraka ya watu wengine, maisha ya watu wengine, tusijue wanachokipitia. Wapo watu wanaendesha magari makubwa lakini machozi yanawatiririka. Wapo watu wenye magorofa lakini usingizi hawana. Kama mibaraka yako imeishia kwenye ugali, maharage na matembele, mwambie Mungu asante kwa ugali, maharage na matembele. Ninaamini kama ulivyonipatia hivi leo, kesho utanipatia zaidi. Lakini kwa leo ninakushukuru. Kila mafanikio ya nje yanabeba maumivu fulani ndani yake. Kwa ujinga, Pastor Uto, kwa ujinga nikamuuliza yule dada, nikamwambia kwa nini usimwache huyo mwanaume? Kwa nini? Maana Biblia mbona iko wazi juu ya swala hilo. Akatazama kama vile akanionea huruma, akatabasamu. Maneno aliyotumia akasema, Pastor, I am an over-glorified housewife. Mimi ni mama wa ndani aliyetukuka. Niliishia form 4, vyote unavyoviona hapa ni vya kwake. Haya magari ninayoendesha, nguo ninazovaa, jumba ninaloishi, chakula ana hiki ulichokula wewe ameleta yeye. Vyote ni vya kwake. Na aliniambia, jaribu kunipa talaka ukidhani utapata nusu ya vitu vyangu, nitakuburuza kwenye mahakama zote za nchi hii. By the time unapata hiyo nusu, unaishia kulipa wanasheria. Anasema sina pa kwenda, pastor. Kila mafanikio ya wazi yanabeba maumivu ndani yake. Usikazie macho kile ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha ya wenzako. Hujui maumivu yaliyoambatana. Mshukuru Mungu kwenye kile anachokifanya kwenye maisha yako. Baba mmoja ananiambia, Pastor, unajua mimi sielewi. Anasema, mchungaji, mimi ninaongea lugha nne. Lugha nne, pastor. Ninaongea Kiingereza fulu, Kifaransa fulu, Kiswahili fulu, na lugha ya kwetu, lugha ya kabila letu fulu. Pastor, mimi ndio chief negotiator wa mikopo wa nchi hii. Hakuna pesa ya msaada au mkopo inayoingia bila signature yangu. Ninakaa na wazungu, Wahindi, Waarabu, tunafanya vikao, wananielewa. Ninaongoza vikao, tunafikia consensus, wananielewa. Lakini pastor, inawezekanaje mke wangu hanielewi? Inawezekanaje? Huko nje Wahindi wanaelewa public success, wazungu wanaelewa public success, Waarabu wanaelewa public success. Akifika nyumbani panawaka moto. Na itoshe mchana wa leo. Tumekuja kwenye sikukuu hizi za vibanda kutazama mibaraka ya Mungu juu yetu na kuihesabu na kumshukuru. Una katoto kamoja, mwambie Mungu asante kwa haka haka. Unao saba, mwambie Mungu asante kwa hawa. Una ndoa, asante kwa mume. Ni mjane, asante angalau kwa kuhifadhi uhai wangu, maana wa mwenzangu umeenda. Hesabu mibaraka yako. Una kazi, asante kwa kazi. Huna kazi, asante kwa kunipatia ugali japo sina kazi. Muujiza sio Mungu kukupatia hela. Muujiza ni Mungu kukulisha ukiwa huna hela. Huo ndio muujiza huo.
Watu wadhani muujiza ni akaunti kusoma milioni 10. Kuna watu wanakaa hawana kazi miaka 3, lakini wanakula, wanavaa, wanasafiri. Huo ndio muujiza. Kwa nini usizihesabu baraka zako? Achana na mibaraka ya watu wengine, achana nayo. Kwa muda mrefu umekaza macho yako kumwangalia mama nanili anavyoendeshwa na mme wake kwenye gari zuri, anavyovaa magauni mazuri, mikoba yake inaendana na viatu. Achana na baraka. Hujui hiyo mikoba inaambatana na nini. Hesabu baraka zako wewe. Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo tumechagua kutoa macho yetu kwenye mambo yanayotuzunguka na kutazama wema wako juu yetu. Asante kwa kutukumbusha ya kwamba kila mafanikio ya hadhara yana maumivu ndani yake. Tusaidie Bwana, tusaidie. Tusaidie kuzijua baraka zako na kukushukuru kwa baraka zako. Ni katika Kristo Yesu. Amen.